Kinachopambania nafasi, kuna vyama vingi sana, na kama kuna vyama vingi sana, sisi tuendelee kuwasikiliza sera zao, tuendelee kusikiliza ilani zao, huku tukiwa katika amani, katika upendo, katika udugu, katika umoja. Na hii ndiyo desturi ya Watanzania na ndiyo utaratibu wa Watanzania. Kwa hiyo akitokea mtu analeta maneno ambayo yanaweza yakawa ni sehemu ya kuchochea au kuhatarisha amani, huyu tumuogope, ni wakala wa shetani. Akitokea mtu analeta siasa ambazo zinaweza zikahatarisha amani yetu, huyu ni wakala wa shetani, tumuogope. Lakini jambo jingine na la mwisho kabisa ni waombe vijana itakapofika Oktoba tukatoke ndani, tukaache shughuli zetu, twende kwenye vituo vya kupiga kura, tupige kura, kwa sababu tumesikia sera za wabunge, tumesikia sera za madiwani, tumesikia sera za viongozi marais kwenye vyama vyao. Kwa hiyo Oktoba twende tukapige kura. Na vijana tumekuwa na changamoto kubwa tunapofika hatua ya kwenda kupiga kura, na unajua kura yako ndio inaweza kubadilisha maendeleo. Kura yako moja tu inaweza kumleta yule kiongozi unayemwona. Sasa vijana tumekuwa na desturi ya kukaa vijiweni, ya kukaa kwenye bodaboda, ya kukaa kwenye bajaji, ya kukaa huko majumbani, hatuendi kwenda, hatujitokezi kwenda kupiga kura, na mwisho tunabaki kuwa walalamishi. Kwa hiyo vijana wakati huu tunaendelea kuwasikia wagombea, Oktoba ndio tukapiga kura. Na nataka niwaambie kwa sababu tutakwenda kuweka mamlaka kiongozi, rais, diwani, wabunge hawa, ili tuweze kutengeneza connection kati yao na sisi, ni sisi ambapo tunakwenda kuwachagua. Sasa leo wewe kijana utakataa kwenda kupiga kura kwa diwani, kwa mbunge, kwa rais, alafu mwisho wa siku utahitaji diwani kwenye changamoto zako atatue. Ni sawa, lakini hakuna connection pale kati ya wewe na yeye kwa sababu hukumchagua. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ni kujitokeza kwenda kupiga kura ikifika Oktoba. Tusisikilize maneno ya makaratasi, maneno kwenye mitandao ya kijamii, tukajitokeze kwenda kuwachagua viongozi tunaowaona Oktoba 29. Asante sana. Na mimi ujumbe wangu kwenye kipindi hiki cha kampeni ni watu kuishi katika ala nne: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko, kujenga upya. Lakini upendo, udugu, umoja, amani, msamaha, haki, urafiki na ujirani mwema.